Bwana, inakuaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili na niko hapa All Saints Cathedral. Hii ni PMTV unayoitazama, na siku hii ambayo imeanza kwa huzuni sana, pamoja na taarifa nyingi tu zinazohusu kuondokewa ama kuaga kwa Raila Odinga. Pia leo shughuli ambayo imetuleta hapa ni pamoja na hiyo hiyo ya huzuni tu ambayo tunafuatilia memorial service hii ama ukipenda ni misa ya wafu kwa msanii Shalkido ambaye ameaga hivi majuzi kutokana na ajali ya barabarani ambayo ilifanyika, ila wanasema kwamba ni hit and run. Kumekuwa tukifuatilia hizo taarifa na leo hii tupo hapa kwa ajili ya misa ya wafu kuangalia tu nini kitajiri. Miongoni mwa watu ambao tumeona wakifika maeneo haya ni pamoja na familia ya mwenda zake Shalkido pamoja tu na wasanii tofauti tofauti. Nimemwona Eric Omondi, nimeona celebrities tofauti tofauti pamoja na wale wasanii ambao walikuwa pamoja naye kwenye kundi la Sailors Gang ambapo walikuwa wanafanya muziki ule wa Gengetone. Kwa hiyo tutakuwa hapa tukifuatilia kila kitu ambacho kinaendelea. Kaa nasi ndani ya PMTV uweze kushuhudia tu masuala mengi ambayo yanafanyika siku ya leo kwenye hii misa ya wafu. Kumbuka mazishi yatakuwa yanafanyika hapo kesho ilivyoratibiwa na familia. Mimi naitwa Namisi Mswahili, endelea kuwa nasi, subscribe, follow on all our social media platforms on Facebook, Instagram, TikTok. We are there as PMTV KE. On YouTube pia una subscribe unapata kilicho bora ndani ya PMTV. Asante sana, tuendelee kushuhudia mambo ambayo yanaendelea maeneo haya.
Hata mimi niko salama. Tuko hapa kuomboleza ndugu yetu, mtoto wetu Shalkido. I do have a very small debut.
Of your loss to us. Mbarikiwe sana. Tunaombea pia na mnatuombea. Asante. I called them as usual a few days, actually less than 72 hours ago when I spoke to Shorto. Nikasema tupatie Shalkido at least heshima kidogo, juu pia alikuwa gospel artist. So I want to say thank you. God bless you. Mbarikiwe sana for always opening the doors of the church to us. And pia ningependa kuomba kwa dakika moja tu. Today we've lost a father, a legend, an enigma, a fighter, a reformer. So if you don't mind, maybe tunaweza simama for just 1 minute in respect.
We want to subscribe again to give us a final prayer. Our articles are
Lazima
So we want to pray. Once again, our Father in heaven, we are grateful to you for a beautiful service you have accorded us. And we thank you for comforting this dear family. Lord, between now and tomorrow is another journey. But Lord, from KU University, they are proceeding now to do the final rites.
We want to pray that every process will go well. We pray that you watch over everybody, particularly members of this family. We ask that God, you shall continue to comfort them, and we pray for the activities of tomorrow, that God, you shall give them peace. We ask that God, you bless them, and God, that your grace will be upon all that they'll be doing for your glory.
Sorry? They said sijui Ruiru or something. I'm not sure. Should be.
I felt like this was very important for the industry. Juu kesho tuko nyumbani, lazima tupatie family time yao during the burial, yeah? So I felt it was important that pia Shalkido was a national figure. Alikuwa ni msanii wa industry. So that's why tumeona ni poa tufanye hii service. We give the industry a chance to celebrate him, to mourn him and to send him off in a respectful way. And that's why tukakuja hapa leo, imekuwa poa sana. Tunashukuru. Tunashukuru sana. Hizo zingine Uncle na Father watatuambia ile program wameweka. Yes.
So I think we'll talk to uncle, tuambie program iko aje.
Kwanza ni kushukuru kila mmoja kwa sababu ya kushikilia familia yetu. Na pia nikishukuru Eric Omondi for organizing such service which hatukuwa tumepanga, azidi kubarikiwa. Tukitoka hapa tutaenda candle lighting pale KNT, ndio tutakuwa na candle lighting. Pia tutakuwa na candle lighting nyingine pale Ruiru for Mugithi Artist Fraternity. Siku ya kesho ndio tutaweza kumpumzisha Shalkido Gashosho pale Kibo Theta nyumbani kwao. So nawakaribisha nyinyi wote na asanteni sana Online TV na watu wote wale wameweza kusimama na sisi. Asanteni. Yeah.
Labda dadi unaweza sema kitu kwa Wakenya kama uko na message pia at least wakusikia.
Mi kwangu nitawashukuru kwa vile mmenishikilia na mzidi kutushikilia tu bado, na Mungu awabariki.
Kutoka kundi moja hapa ambalo Shalkido alikuwa Silas Gang, na huyo hapa ni Masilva. Ningependa tu tuzungumzie pengine Shalkido alikuwa na ukaribu gani? Kuna moment fulani ambao unaikumbuka tu specific, hiyo unasema hii ni moment yangu na bro wangu.
Manze tumekuwa na the best moments juu tumekuwa tukiishi na yeye for the longest time. So alikuwa msee ni enjoyable, a happy soul. Alikuwanga ni msee venye tumesema in general, amekuwa kwa gengeton, amekuwa kwa Kikuyu, amekuwa kwa comedy, amekuwa kwa gospel. So ni a happy soul na anajua kuleta watu together. Yeye ni like alikuwa na calling fulani tu ya kuleta watu togetherness, yani si unaelewa? Yeye akiwa hapo katikati yenyu lazima make sure mmekuja hapo katikati. So ninamtambua kwa hiyo, na tulikuwa tunafurahianga sana. We always made jokes, play games, maybe joke na ama tunaprankiana, lakini most of the times nilikuwa nashindanga tu na yeye, so nasikia niko na a lost brother.
Nimepatana naye Jackie Ogaga, presenter pale Oga Obinna Updates, na ningependa pengine tuweze kuzungumzia kidogo kuhusu Shalkido. Uko hapa kwenye memorial service. Je, Shalkido pengine umemjua kwa muda upi na umemjua kivipi?
I've been there Shalkido akiwa hai. I remember the other time tulikuwa na Shalkido, we went to his house, tulikuwa tuna dance pale and we also like venye tulimpelekea the nini, alikuwa na empty house, tukapeleka ma furnitures and everything, the beddings and stuff, tukakuwa naye pale, tulikula pamoja, tulisherekea, we danced and tulikuwa naye before his death and also after his death. I remember when Shalkido got the accident, bosi alinipigia simu akaniambia tupatane KU Referral Hospital. Then ilipatikana niko game ya Gor Mahia. Then from there nilichukua bike mbio mbio hadi KU. We got a chance to see Shalkido pale ICU. Me, I had his condition. It was Brain trauma, aliumia sana kwa akili, and by the time we were seeing him at the ICU, akili ilikuwa ishafura. So I saw him, and the next day was 6th October, that was my birthday, and Bosi was like, "Kesho you'll still go at the hospital uone Shalkido, and the family is also there because I have a live show, you can take over." Na Mosh pia alikuwa busy. So the next day, that was 6th, I remember it was on my birthday, and nilikuwa ICU all time. Tulikuwa tu hapo tunangoja, tukaenda kumwangalia, then we come back, and a lot of things zili happen which I won't say, but it's so devastating to lose such a young soul. Unajua Shalkido was only 24 years. Alikuwa 24, he was young, and I loved the fact venye Shalkido anajituma. Shalkido was one person mwenye alikuwa almost in everybody's DM, but not asking like ati nisaidie pesa ama nini, no. Unaona kwa artist, Shalkido was there asking for a collabo. It was somebody mwenye anajituma sana, and his death ni uchungu, yeah.